Ni muda mrefu sasa tangu Hamisa kumtambulisha mpenzi wake Kelvin kwenye ulimwengu huu au hapa Tanzania na nje ya Tanzania, tangu amtambulishe wafanye vitu vingi. Tulimwona Kelvin amekuja hapa Tanzania, ametoa misaada, amefanya vitu vingi, na story kubwa ilikuwa ni kwamba tayari Hamisa ameshatolewa barua, mahari, kinachosubiriwa ni ndoa tu. Sasa stories zimekuwa nyingi sana mtandaoni kwamba kwa nini mahusiano haya yamekuwa yako kimya. Yalikuja kwa kasi sana, watu walikuwa wanategemea labda ingekuwa ni kitu fulani hivi ambacho watu wasingekuwa wanapumua, lakini imekuwa ni tofauti sana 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 kwa mahusiano haya kuwa kimya, tofauti na yalivyotambulisha, yalivyokuwa na hamsha hamsha, imekuwa ni tofauti sana. Kwa nini mahusiano haya yamekuwa yako kimya sana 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 sana? Watu walikuwa wakijiuliza, lakini issue kubwa ni kwamba kama utakumbuka Hamisa alishawahi kutuonesha DM za mpenzi wake, yani jinsi Watanzania wanavyomDM wanamwambia Hamisa hivi, Hamisa ametoka na mtu fulani, Hamisa na watoto hivi, Hamisa hivi. So Hamisa alishare kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba jamani, Watanzania wenzangu, hizi DM mimi naziona, hizi DM mimi nazisoma, ushaelewa, na anajua kila kitu kuhusiana na mimi na mahusiano yangu yaliyopita. So kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa ni kwamba watu wanashangaa kwamba mahusiano haya kwa nini yamekuwa yako kimya tangu kutambulishwa kwa mpenzi huyu mpya wa Hamisa Mobetto. Lakini bwana, stori za chini chini zinasema kwamba wameamua mahusiano yao wayaweke private, kwa sababu maneno yalikuwa mengi, mara ho mwanaume ana hela, mara ho mwanaume dalali, mara ho mwanaume anafanya kazi ya DJ na story kama hizo. So kwa sasa hivi wameamua mapenzi yao wayaweke private, hawataki kushare mahusiano yao kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana unaona uko kimya, mwanaume amposti Hamisa na Hamisa amposti mwanaume wake. Sababu ni hiyo kwamba sasa hivi wameamua waweke mahusiano yao private, lakini ni kwamba Hamisa ameshatolewa barua, ameshatolewa mahali, na pengine tutarajie labda 2023 Hamisa hakaolewa. So tutarajie chochote kile kuanzia sasa hivi kuhusiana na Hamisa Mobetto. Lakini sasa kama utakuwa ni mfuatiliaji mkubwa sana wa page ya Hamisa au shabiki yake, utagundua kwamba sasa hivi Hamisa yuko Nigeria, na hatujajua yuko Nigeria kwa sababu hipi, kikazi zaidi au ameenda tu kwa ajili ya matembezi yake ya kawaida, kwa sababu tunajua saizi muda huu ni muda wa kutembea duniani kote. So pengine labda Hamisa ameenda kwa ajili ya kazi zake Nigeria, au ameenda kwa ajili ya tu ya matembezi, au ameenda yuko na mpenzi wake. Mimi na wewe hatufahamu, lakini tumeona sasa hivi wasanii wengi wakubwa wamekuwa wakienda Nigeria. So hatujajua Nigeria kuna nini sasa, maana tunaona kabisa ma celebrity wengine hawaimbi, hawaigizi, lakini wanaenda Nigeria na nchi tofauti tofauti. So labda pengine Hamisa yupo kikazi zaidi, au labda pengine Hamisa yupo kwa ajili ya maandalizi ya harusi yake. Mimi na wewe hatujui. So unaweza kuacha hapo comment yako. Mimi naitwa Juby Msio, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trendy TV pamoja na Instagram TrendyTV_.